Kuna watu subhanallah, hakuna jambo linalowafurahisha, kila kitu kina waudhi. Ukiwa na tabu yuaudhika, ukifanikiwa kidogo yuaudhika, ukisaidia watu wengine anaudhika, ukiwa unakwenda msikitini mapema mapema unaswali safu ya kwanza anaudhika, akikuona unasoma Qur'ani msikitini anaudhika. Huyu bwana ana maradhi ya kuudhika. Na mwanadamu anayeudhika, mwenye short temper, mara nyingi reasoning yake inakuwa chini na hisia zake zinakuwa mbaya, na maingiliano ya watu na yeye hayawi mazuri. Tunapata msongamano wa mawazo kwa sababu wewe kile unaloambiwa unaanza kufikiria na unatafsiri vibaya na linakuudhi na unakuwa katika hali mbaya. Subhanallah, neno baya sana hili ambalo katika vocabulary zetu halitakikani neno kama hili, kama Waislamu, kama waumini. Na hili neno la wivu, jealousy. Jealousy, kwamba wewe ni mwanadamu hupendelei wengine wasonge mbele kimaisha. Yani kila unachokiona mwenzako amefaidika nacho wewe kinakutia uchungu, unakuwa na wivu hali kadhalika. Na kuna binadamu wengine subhanallah, sijui kama ushawahi ukiwa chini kule unatawadha ukamwona mtu ametawadha mara 10, kila kitawadha bado, kila kitawadha bado. Ushaswali karibu na mtu ambaye mfunga swala mara 20, mpaka imamu amerukuu bado yeye afunga swala. Perfectionist. Ushawahi kuagana na sahibi yako kwamba mwenda maulidini ama mwenda hitmani ama mwenda kuangalia mgonjwa hospitali, akakwambia ningoje dakika 5 tu, navaa nguo dakika 5, dakika 5 ikawa saa nzima, masaa mawili, kwa sababu akisimama kwenye kioo hawezi kuondoka. Kila akiangalia kofia bado haijaketi. Nana bibie vipi, imekaa hii, imekaa, imekaa, hebu angalia. Na je kanzu? Anarudi tena anamuuliza na binti yake, miwani yangu imekaa vizuri, imekaa, imekaa. Wewe amgoja nje. Yeye anauliza kama amekaa smart ama hajakaa smart.